Sawa sawa.
Na ninasikitika kwamba hata upande wa watumishi wa Mungu tuna shida kidogo.
Mm.
Tunalazimisha watu muda wote wawe kanisani,
Mm. Mm.
muda wote. Yaani mtu akiwa kanisani muda wote ndio muona wa kiroho, lakini ujue kwamba ikifika Jumapili utatangaza sadaka.
Mm. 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 Mhm.
Ulijue hilo,
Sawa sawa.
ikifika Jumapili utatangaza sadaka.
Mm.
Sasa kama unataka wawepo kila siku kanisani, basi tengeneza mfumo wa kiuchumi hapo hapo kanisani.
Wa kiuchumi. Sawa. Sawa.
Umenielewa?
Mm. Mm.
Ili ule mfumo wa kiuchumi uwalipe,
Asikae bure.
yasikae bure, ili apate cha kutoa.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mfumo wa ndani ya kanisa si kwamba vijana wao wamejinyima ufahamu, wamejifanya au ni wavivu. Mimi huwa nachukiaga hizi lugha za kuwaita vijana wavivu, wataki kazi.
Mm. Mm. Mm.
Hizi ni lugha ambazo sidhani kama ziko sawa, kwa sababu wana nani modo
Mm. Sawa sawa. Mm.
nani modo wao, nani wa kumwangalia ambaye anafanya ili wamfuate.
Mm. Kupigia mfano.
Kwa hiyo kuwakemea wakati hatujawafundisha njia za mapato sio sawa,
Mm. Mm.
sio sawa, kwa sababu hata sisi tuliomo ndani hatufanyi vizuri,
Sawa sawa. Mm. Mm.
hatufanyi vizuri sisi ambao sio vijana hatufanyi vizuri.
Hatufanyi vizuri.
Huko nyuma nilifundisha kitu kimoja. Sijui kama nilikuwa pamoja na wewe au nilikuwa na Fadharu pia au na Stelius.
Mm.
Nilizungumzia habari za matumizi mabaya ya fedha na muda
Mm.
kwa wacha Mungu.
Wacha Mungu. Okay.
Kwenye upande wa muda na fedha ni kama viko pamoja.
Mm.
Na nilitolea mfano wa nyinyi vijana mnaooa
Mm.
na kuolewa.
Mm.
Nikasema unakuta kuna watu ambao ndani ya kanisa kwa sababu tu ana kigari kimoja viwili, ana maisha mazuri, ni mtumishi wa serikali, anapata hela nyingi, siku zote yuko kwenye kila kamati na yeye ni mwenyekiti
Mm. Mm. Kamati za harusi.
za harusi.
Mm.
Na kuwemo mle si kwamba analipwa, anatazamiwa kutoa.
Mm.
Sasa unashindwa kuelewa. Tumelifanya swala la harusi kama issue, wakati hawa vijana bwana, kama tungewalea vizuri na tukawapa hekima nzuri, wala wasingeweka maharusi masherehe makubwa ya nini?
Mm.
Masherehe makubwa ya nini?
Mm.
Sherehe haina uhusiano na ndoa.
Mm.
Tunawafanya wajisikie vibaya kutokuwa na sherehe kubwa,
Mm. Mm.
na kwa maana hiyo kuna vitu wanavilazimisha
Mhm.
ili wasionekane wameaibika. Wakati kijana kama ingelikuwa ni busara kabisa, wenzetu wa Ulaya wameshafika mbali tu, shafika mahala ndoa imetangazwa siku 21, sheria ya nchi inavyosema, wanachukuana na wasaidizi wao wachache, wanaenda ofisini kwa mchungaji.
Mm. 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 Mm.
Mchungaji anawaombea, anawabariki, anawasainisha vyeti, wanaenda nyumbani, wanafanya sherehe kidogo, ndoa imemalizika,
Ndoa imekwisha. Safi kabisa.
maadamu tu kuna mashahidi na ndoa imetangazwa kanisani na hakuna aliyejitokeza kupinga.
Mm. Mm. Hayo mambo mengine ni ziada.
Hayo mambo mengine ni ziada tu. Sasa tungewasaidia vijana katika sura hiyo, ingeondoa mambo mengi.
Mm.
Sasa nikawa nazungumzia hao wanaopoteza muda na fedha, na nasema hivi kwa sababu wengi waliodai wanamtumikia Mungu kwa kutokuwa na mipango ya kiuchumi wamefilisika.
Mm. Sawa sawa. Mm. Mm.
Na nilishawauliza kwa watu kadhaa na wote walinipa majibu yale yale.
Mm. Mm.
Nilimuuliza wa kwanza, bwana vipi, wewe ninakuona mara kwa mara kwenye harusi kila Jumamosi na gari lako.
Mm.
Swali la kwanza, mafuta unayotumia ni ya nani? Sema ni ya kwangu mwenyewe.
Mm.
Okay. Na katika bajeti ya harusi kuna posho unayopewa wewe kama mwajibikaji? Hapana, nachangia tu.
Mm.
Kumuuliza swali jingine, unapoondoka kwenda kwenye harusi na kusimamia mambo yote, ni nani anabaki kwenye biashara yako?
Mm.
Sema wakati mwingine huwa nafunga, Nikamwambia kwa nini?
Mm.
Akasema namtumikia Bwana na naamini kwamba atanibariki.
Mm.
Kumuuliza swali la mwisho, na hili swali huwa nawauliza wote, hizo fedha unazozitumia unaondoa kwenye faida au unatumia tu randomly bila kujua unatumia mtaji au vipi?
Mm. Mm.
Anasema huwa tuangalie mtaji, tunaamini kwamba Bwana atatusaidia.
Mhm.
Unaona eh?
Mm.
Yaani yeye anachukua hela bila kujua hela anazozichukua pale, kutumia mafuta, kuchangia michango, hajui kama ni za faida ya biashara
Mm. Anaitoa wapi? Mm. Mm. Ama ni msingi.
au ni msingi. Baadaye hawa watu walio wengi wamefilisika na magari wameuza, biashara yao imekwama kwa sababu ya kuto kuzingatia mambo ya msingi.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa sababu kama tungekuwa tunakaa chini na kupiga mahesabu, ukajua biashara yangu kwa kila wiki inaingiza faida ya 50,000 let's say, au 200,000 au milioni 1 faida.
Mm. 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 Sawa.
Maana yake ni kwamba matumizi yangu yatakuwa limited ndani ya milioni 1
Mm. Milioni 1. Sawa sawa.
ili kuhakikisha biashara inaenda vizuri.
Mm. Sawa sawa.
Sasa bahati mbaya, wengine anaondoka kwenda kwenye masherehe hayo, anamwacha mtu ambaye sio mwaminifu, huyo mtu naye anaiba.
Mm. Naye anaiba. Inatoka kila mahali.